KASACO TV, we make it happen.
Shukuru weka pass katikati mwa uwanja. Shukuru again imekuwa v pass ile nafasi wanayo O3 ASKU, ukuta umekuwa ni mgumu. Benton toa jahazi, ni penalty hii haipingwi. Alitaka kutoa jahazi lakini Benton ameunawa. Mwamuzi ametafsiri ni penalty, ni ndani ya box kabisa, hamna namna, ameunawa katika dakika za mwanzo tu hizi. Habetra hali inawaelemea. O3 ASKU amepata penalty, nafasi nzuri sana nyuma ya kete akiwa ameonyesha kujipanga. Nani huyu? Toi. Hamna pressure ya hali ya juu, hamna cha vikao vikao, hamna nini. Toi akiwa na kete kabisa pale katika kutafuta nuru ya kijiji chao Oya Tatu na wadau wote wa soka wa Oya Tatu. Toi akiwa na hatima ya kijiji na mashabiki wao, nafasi wanayo kabisa O3 ASKU. Hapakuwa namna, wameunawa kwa presha ya hali ya juu. Nini anakwenda kukifanya Toi? Dakika zinakwenda kuamua na kipwenga, lakini akumbuke pia Deza amekuwa na wakati mzuri sana katika mikwaju hii ya penalty. Kipwenga kimeamuriwa, kamba! Moja penalty ya kibabe, hakuelewa kabisa Deza, hajakaa vizuri, ameona nyavu zimeitika. Shabiki wa O3 ASKU wanaingiwa na nuru na furaha ya hali ya juu, wameongoza mchezo huu ambao dakika za mwanzo tu wameweka kamba kwa mkwaju wa penalty. Toi amefanya lio yake, Deza haelewi, Deza hajui nini kinaendelea, nyavu zimeitika. Mchezaji Toi amekuwa na wakati mzuri sana katika kuitafutia O3 ASKU nuru. Toi katika nafasi bonge ya usajili, anaomba maji, naomba ninywe, nimeshafanya kazi bana, chap chap kwa haraka na urudi dimbani, sina cha kufanya. Toi tayari ameiweka O3 ASKU katika nuru na kuiacha Abetra gizani. Nini wanakwenda kukifanya? Dakika bado ni nyingi, 90 za maangamizi zinakwenda kuamua, huku O3 ASKU ameunawa mpira, ni foul kwa upande wa O3 ASKU nje ya box kidogo hapa. Nini kinakwenda kufanya? Mbona kama kuna mvutano? Toa kadi ya manjano kwa mchezaji yule baada ya kuona maneno ambayo si sahihi kwa mwamuzi huyu. Mwamuzi amesema ni madhambi yametendeka na ni foul kwa upande wa Oya Tatu. Nafasi nzuri sana wameipata hii Abetra Habeye, lakini bado kuna mvutano, wachezaji kama hawakubaliani na matokeo, lakini hakuna namna, itabidi hiwe hivyo. Nje ya box kidogo, cross kama hizi zinahitaji mchezaji mtaalam sana wa kucheza na lango moja kwa moja kuitafuta nyavu. Nafasi nzuri sana wanayo Abetra Habeye nje ya box kidogo tu hapa. Ni nani huyu anakwenda kufanya maajabu katika nafasi nzuri hii hapa, nyuma ya kete akiwa amejipanga Yaju, mchezaji mmoja ambaye achezi na lango, moja ya tunuku safi ambayo wanaijivunia sana hawa Abetra Habeye.
Imewezekana nimesema maneno hamjasikia. Wala wachezaji mwe mimi ndo najua wachezaji wangu. Hapana. Hapana, kimbizeni mechi. Mpira ni matokeo uwanjani. Hata tushindane timu mbili. Hapana, msiegemee. Mwache mpira utulie.
Nafasi wanayo Abetra Habeye nyuma ya kete na mwenye nia ya kupiga mpira akiwa amejipanga Yaju, mchezaji ambaye mara kwa mara anakuwa hachezi na lango, anachojali ni nyavu tu. Abetra Habeye wana nafasi nzuri sana. Nini anakwenda kukifanya Yaju? Weka cross kamba moja kwa moja na ndani kabisa. Mchezo sasa unasora, unakwenda kusoma sare ya 1-1. Oh, ule uongozi wa O3 ASKU wameupoteza. Sasa mchezo unasoma 1-1. Yaju ameleta nuru upande wa Abetra Habeye, nafasi nzuri wameipata na kuitendea haki. Yaju amekuwa mchezaji Wilson namba 8 mgongoni, mchezaji ambaye anakuwa kikiwasha katikati mwa uwanja hapa, anakwenda kupata mwongozo wa kocha wake akijaribu kumsii na kumpa utaalamu wa kufanya, wakionekana kuwa na pressure ya hali ya juu hata kama wamegomboa ili goli. Uongozi wa O3 ASKU umepotea.
Kuna mvutano mkubwa sana huku kwa wachezaji wa oa ya tatu wakijaribu kumkoromea mwamuzi huyu kwamba ametoa nafasi kinyonge sana kwa upande wao. Mchezo sasa unasoma 1-1. Otro amerudi katikati kwa mara nyingine. Yaju amekuwa na wakati mzuri sana, moja ya wachezaji watoto wadogo sana hawa, achezi na lango namba 11 mgongoni, ameleta nuru upande wa Abet Rahabey na kufanya mchezo usome 1-1 katika kipindi cha kwanza hichi katika dimba hili hapa la Etro Stadium. Mchezo wa kibabe kwa kushuhudiwa. Wanajaribu kupata wasii wa kocha na kuwapea ufundi nini cha kufanya. Mchezo unasoma 1-1.
KASACO TV, we make it happen.